Matunda ni hatari kwa afya yako ikiwa hayajatumika kwa kiwango na namna sahihi. Hello, hii ni SwahiliMedics. Salia nami nikueleze vizuri juu ya jambo hili. Imekuwa ni tabia ya walio wengi bila kujali ya kwamba wao ni wataalamu wa afya au la, kuwaambia watu mbalimbali kula sana matunda kwa ajili ya afya njema. Sasa naomba nikujuze. Umewahi kusikia ule msemo unaosema epo moja kwa siku linaweza kukuweka mbali na daktari, na sio maepo kadhaa yanaweza kukuweka mbali na daktari? Yaani kwa Kizaramo wanasema an apple a day keeps a doctor away. Lakini ni kwa namna gani unakula tunda lako? Kula tunda lako kwa ujumla na maganda yake, kwa sababu huko kwenye maganda kuna nyuzi ndogo ndogo ambazo huwa kama makazi ya virutubisho vingi sana. Usisage matunda na kunywa kama juisi, kwa sababu unachokifanya ni kutengeneza sukari iliyo katika kimiminika na sio matunda tena. Kwa kula tunda zima na maganda yake ambayo ndani yake yana nyuzi nyuzi ndogo ndogo nyingi zilizoambatana na virutubisho vingi, yaani micronutrients, unaweza kunufaika zaidi kuliko kula tunda lililomenywa maganda yake. Naweza kusema pia usile tunda kama mlo au kitu cha kwanza wakati tumbo lako likiwa halina kitu. Kwa nini? Sababu ni ya kwamba kiwango cha sukari kilichomo ndani ya matunda yako, mfano ndizi, huwa ni kikubwa sana na kinaweza kusababisha sukari kupanda ghafla, yaani glucose spike au glycation. Jaribu kwanza kutanguliza kitu fulani kama vile karanga, yogurt au kitu kingine chochote ili kudhoofisha uchakatwaji wa haraka wa sukari katika mwili wako. Athari za glucose spike au glycation zinaweza kwenda moja kwa moja kwenye mishipa ya damu na kuathiri uwezo wa kuona, kuathiri au kuleta shida kwenye mfumo wa fahamu, kuleta shida kwenye mfumo wa figo na kusababisha kuchelea kwa kidonda chochote kupona. Pendelea kula matunda yenye asili ya uchachu, jamii ya machungwa, na kiwango kidogo sana cha matunda yenye kiwango kikubwa cha sukari kama vile ndizi au zabibu. Aina ya tunda unalochagua ni muhimu sana kuliko kiwango. Hata kwa mtoto mdogo unapaswa kumpatia tunda likiwa zima na sio juisi ya matunda. Nitalinda afya yangu. Salia nami katika SwahiliMedics mpaka wakati mwingine. Asante.